Musa Balaa.
Conte!
Kizinga kakaangu kwanza na mudu.
Conte!
Hebu angalia kwanza tulivoloa.
Oh, Bala Conte.
Umeona tulivoloa? Umeona tulivoloa?
Oh, tumela.
Umeona tulivoloa? Umeona tulivoloa? Nimeloa, yani nimeloa chapali. Nataka Bongo Movie.
Kwanza naomba unieleze kwa sababu umechapisha jezi ya Musa Balla Conte lakini uko kwenye uzi wa Chelsea.
Kidogo tukisinga na
Ina maana gani?
mimi ni timu yangu ni Chelsea. Sisi ndo mashabiki nguli wa Chelsea hapa Tanzania. Sijui unanielewa? Yaani wale mashabiki wa Chelsea wale ambao tunajua kuiongelea Chelsea, tunaijua sifa ya Chelsea, tunaujua uzuri wa Chelsea, ndio sisi ndio klabu bingwa ya dunia. Na huu unayemuona ndio midfield ya dunia kwa sasa, Musa Balla Conte. Sisi tunasajili Balla Conte, wao kule kule kuna balala wote.
Balaa wote lipi hilo?
Simba kuna balala wote, si uongozi, wachezaji wote hawaelewani ta fulani. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, hii issue ya Safari kabla ya mechi kubwa kabisa kati ya Young Africans na Safari, kikosi cha ubingwa kabisa cha Safari, kuna mechi ya Young Influencers pamoja na Young Celebrities pale KMC tarehe 26 kwa majira ya saa 10. Bonge la mechi, njoo mshuhudie pale CAPTAIN Kizinga. Njoo mshuhudie Godi Yanga, Fumau Mshairi, Baraka Yanga, Machili, Sekeli, Peter, umeona wote utawakuta siku hiyo.
Lakini Baraka wamesema ya kwamba mchezaji huyu wao walikuta wameshamtoa kwenye mipango yao, waliwatikisa ili muweze kufunguka na mmeingia kwenye mtego wao, wanaleta Caicedo wa Afrika.
Wanaita Caicedo Afrika, usijali. Hao kwa maneno huwawezi. Ngoja msimu uanze utajua nani na Caicedo nani ana Balla Conte.
Lakini usajili kimya kimya.
Sasa usajili, ngoja nikwambie, dirisha la usajili linapofunguliwa timu zote kubwa huwa zinakuwa zishachukua krimu yao. Sijui umeelewa. Sasa krimu ishawaiwa, wao ndo wanaanza kusajili sasa hivi. Timu zote kubwa zishamaliza kusajili, zishafunga. Wao sasa hivi ndo wanasajili.
Hawasajili, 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 hawasajili.
Wanafanya nini?
Wanafanyaje?
Moka Susa. Saa hizi wanamsubiria tu Jayrutty, ndio wanamsubiria.
Jeruti. Sasa hivi wanamsubiria Jeruti ndo anayewaokoa Simba.
Wanamsubiria Jayrutty tu ndio atoe hela.
Wanataka Jeruti yule muwaya ndo atoe hela, lakini Mo hana mpango wa kutoa hela.
Wanamsubiria Jayrutty ndio atoe hela. Acha
Bilioni 87, bilioni 87 ndio kumbakisha Mohamed Hussein hapo.
Hana hela. Hana hela, hakuna hela hiyo bwana.
bilioni 87 ya kwanza kujumlisha 87 87.
Bilioni 87 unazijua. Hebu jumuisha ifike 87.
Lakini tajiri si mlimsikia?
Hebu hesabu moja mpaka 87 bilioni.
Kwa hela gani?
Tajiri
Hela ipi?
Kwa hela gani alionayo mpaka
hamkumsikia tajiri?
Hela ipi ya madeni?
atumie bilioni 87 Simba yule?
Mwenzako akinunua mpira anawekea mpira kwa nini bilioni 1?
Bilioni 87.
Mpira anawekea bilioni 1. Akinunua neti bilioni 2. Mwisho zinafika bilioni 87. Hebu watu wache. Njoeni kwenye mechi yetu ya Safari bwana.
Vipi kuhusu Shabalala?
Hivi nyie
Kizinga.
Kapteni Kizinga.
tuendelee.
Vipi kuhusu Shabalala Mohamed Hussein?
Shabalala Mario Dar es Salaam Africans.
Una maana gani kusema hivi?
Na maana kwamba mchezaji wewe ukiwa na pesa shekhe, ukiwa na pesa utamiliki kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa pesa.
Bilioni 87 zitashindwa kumbakisha pale kwenye viunga vya Msimbazi.
Bado sasa hivi bosi bado yupo anafanya hesabu. Bado kwa sasa yuko chumbani anafanya mahesabu yake. Wewe niwaambie kitu kimoja. Wakati nipo Ufaransa kwenye masomo yangu ya ufundi nilikutana na mfalsafa mmoja Mfaransa.
Wakati uko wapi?
Wakati nikiwa Ufaransa pale Paris.
Kaka umekanyaga Ufaransa
Nimekanyaga pale, watu wa Yanga tuna elimu. Nilikutana na Mfaransa mmoja mwanafalsafa anasema Sentenkero Daniel Prima Soche.
Acha wewe.
Mfaransa huyo nimekutana naye katika mambo yetu.
Kaka rudia.
Anasema Sentekero Daniel Prima Chose. Yaani maana yake fundi viatu ndo anaivaa viatu vibovu. Unaona bwana. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja. Kwa hiyo Simba ni kama Sentekero Daniel Prima Chose.
Kifaransa.
Kifaransa kwamba kama huna kitu utaendelea kuvaa viatu vibovu. Kwa hiyo Simba wataendelea kuvaa viatu vibovu kwa sababu pesa hawana. Kitu pekee ambacho naweza nikawashauri ni kitu kimoja. Nikiwa kama nahodha mashabiki napata kesi nyingi sana wanalalamika niwapazie sauti. Kitu ambacho nimeamua kukifanya sasa hivi ni kuwapa taarifa na kuwaomba wale ambao ni mashabiki na viongozi ambao wako kwenye engo mbalimbali, ikiwa kama labda serikalini, wao waende wakakutane na Mangungu, wampe support Mangungu, wana jambo la kueleza. Wakae, kuna waziri mkubwa, umeelewa? Kuna spika wa mjengoni na wengine wote wale wanaweza wakakaa wakatengeneza jambo kwa ajili ya kuwanusuru afya za hao mashabiki ambao tunakutana nao mtaani.
Lakini kwa mujibu wa semaji la CAF Ahmed Ally anasema mpaka hivi sasa wamefikia takriban 87% ya usajili mpaka hivi sasa ambao tayari wamekwisha kamilisha, ikiwemo wachezaji wa nje pamoja na nyota ambao walihitajika na mwalimu Fadlu Davids ambao wanacheza katika ligi yetu ya hapa Tanzania.
Na mambo mawili ambayo nayafahamu.
Jambo la kwanza ni watu kuandaa bakora za kumtandika Ahmed Ally.
Kuna maana gani kusema?
Ahmed Ally kuna utaratibu wameandaa, hawajasema wa kumtandika kwa sababu wamechoka. Kipigo kinamhusu, watampiga kwa sababu wamewajaza sana semaji wao.
Kwa nini wampige? Semaji lao.
Umeelewa? Na swala la kuhusu usajili, mimi nachojua mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji hata mmoja, kwa sababu Watanzania si hatuna siri. Mafriji yetu wote hayagandishi. Hakuna mchezaji ambaye utamhitaji watu wasijue. Kwa nini Ahmed Ally anajitokeza anasema ni kweli wanakiri wazi walikuwa wanamtaka Balla Conte, si ndio? Kama ulisema unakiri wazi, ajitokeze na akili wazi kwa wachezaji wengine kwamba anamtaka. Ila nachofahamu mpaka sasa hivi Fadlu aliwapa majina ya wachezaji akawaambia na wataka hawa wachezaji, wasipopatikana hawa basi mimi sirudi.
Aha. Davis.
Kwa hiyo kuna mambo mawili, wachezaji waliokuwa nawataka, mmoja kashakula kona, Musa Balla Conte kashakula kona. Kwa bado wachezaji watatu kati ya wachezaji ambao wamehitajika, wasipomalizana nao wale, na vikao vinaendelea chumbani, wasipomalizana nao wale, mwamba arudi huko.
Kama wapi hao? Nitajie.
Tegemeeni kuona timu itakayokuwa haina kocha, si umenielewa?
Umetuacha kaka, umezungumza kauli tata, tutegemee
Kuona timu isiyokuwa na kocha, kwa sababu kashasema arudi kama endapo watakuwa hawajakamilisha. Tegemeeni kuona timu ambayo haina kocha. Mimi nakwambia, tegemeeni kuona timu ambayo haina kocha. Kaeni chini, mtengeneze timu yenu vizuri, wekeni vikao. Jamani, mpira ni fedha. Tumeshawaambia mpira ni nini. Haiwezekani unapiga hesabu za bilioni. Mimi niliwaambia nendeni kwa GSM mkaombe udhamini, au rudini kwa SportPesa mkapige goti. Kwani sio walikuwa wanadhaminiwa na SportPesa? Kwa nini walikimbia kwa SportPesa? Huyu mdhamini aliyokuwa naye anatoa bei gani? She huwezi kujaza kila sehemu kajazajaza machata alafu hela utoi. Kama kuna sehemu watakwenda kuumia, she ni msimu unaokuja.
Wape neno la ushauri watani wako ikiwa mko katika kipindi cha usajili, ungependa kuambia nini ikiwa bado mnazidi kushusha majembe kwenye viunga vya kijani na njano?
Waungane na Yanga kulipia tofali la ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kapteni.